Mapema wa Ethiopia. Licha ya dhana na kihistoria yake ya kidini, Shinoi si likizo ya kidini pekee.
Naitwa Frank Godfrey Mwega, ni afisa ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa Addis Ababa, Ethiopia. Leo nilikuja kutokana na mwaliko wa Swahili Community Organization nikiwa kama Mtanzania nayetokea Tanzania na ninazungumza Kiswahili. Nimeona ni vizuri kuwaweka watu wa mataifa mbalimbali tuweze kuzungumza lugha moja na kuendeleza lugha ya Kiswahili. Ujumbe ni kwamba ili tuweze kuendelea tunahitaji kuungana, na njia mojawapo ya kuungana ni lazima kuunganisha lugha zetu, tuzungumze lugha moja. Hii ilikuwa ni maono ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutaka Afrika yote tuzungumze lugha moja na tuwe kitu kimoja. Mwaka mpya Ethiopia inatufundisha kwamba kimsingi sisi kama Afrika lazima tuwe na misingi yetu, na wao wanatufundisha kwamba turudi kwenye utamaduni zetu. Hivyo ndio maana wana kalenda ambayo inatofautiana na kalenda nyingine, lakini wanaamini kwamba hii ndio kalenda ya Afrika.